Nukta ya 8, idha tazawajat ayatuha almar'atu aljamila fa'tani aidan bitajammuli lizawji. We mwanamke mrembo unapoolewa na mwanamume na mume wako, jipambe, ule urembo wako upambe uwe kwa ajili ya nani? Ya mume wako. Liannahu yuhibbu dhalika minki, kwa sababu mume apenda kutazama mwanamke akiwa mrembo. Sasa amekuacha na dera ile asubuhi, jioni akirudi atapata ile. Kwa sababu kuna wengine wakishaolewa walikuwa wazuri mashaallah kabla hawajaolewa, ukimpata mashaallah ni mzuri, lakini alipoolewa tu, ama wengine wanaolewa lakini akishajifungua akazaa, khalas, ndara ndara, nyumba utaipata chafu, ukiingia chumbani balaa, yeye mwenyewe mchafu, yani hajisafishi, nywele zake rafu rafu. Haifai kuwa namna hiyo. Ule urembo wako sasa unaofinika, mumeo atakuchoka. Yatakana ule urembo wako kila siku kuwa bibi harusi kwake yeye.
Tayeb.
Kwa sababu gani? Mume yuwapenda kuwa katika hali hiyo na kukutizama ukiwa wewe ni mzuri siku zote. Tumika, fanya yale mavazi yako ni vutio kwa nani? Kwa mume wako. Maisha, nyumba yako ipambe, iwe mume hataki uwanja, anafikiria kurudi wapi? Anafikiria kurudi nyumbani kwake. Na ukisoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa ayu nisai khair, ni mwanamke gani bora ya Rasulullah? Ni mwanamke gani ni mvutio kwa mumewe? Anasema allati tasurruhu idha nadhara, ambayo kwamba atakufurahisha ukifanyaje?
Ukimwona.
Ukimwangalia. Yani hata bila kusema na maana, ukimtizama tu roho yake ishatulia. Ukimtizama stress za nje zote zishamalizika. Ukimwangalia bimaana atakuwa nyumba yake nzuri, yeye mwenyewe ni mzuri, na akizungumza na maneno mazuri, anakuangalia kwa huruma, mume wangu amechoka, atakana nimfanyie kadhaa. Yani automatically unapomtizama wewe anakufurahisha na unajifakhiri kuwa mimi alhamdulillah nilipata mke, nilioa mke.
Tayeb.
Kisha watuti'uhu idha umir, na anakutii unapomwamrisha. Mume wangu, mke wangu, nataka kadhaa na kadhaa na kadhaa. Labda saa zingine mke anataka ruhusa kwa mume, mume akasema hapana, sitaki uende huko, sitaki hilo. Bila kubishana akasikiza, bila kubishana akatii. Hilo jambo la pili. La tatu, wala tukhalifu fi nafsiha wa maliha bima yakrah, na wala hawezi kumfanyia khiana katika nafsi yake akatoka nje ya ndoa yake. Leo wangapi wake za watu hutoka ndani ya ndoa akalala nje na hababaiki na hauoni kuwa ni ishu kubwa.
Kweli.
Na mume wake akirudi anajifanya ni mwema. Jua Allah amekuona na Allah halali.
Allah.
Hilo atakana ulielewe kama mwanamke wa Kiislamu. Na mali ya mume wako huifanyie khiana. Si huku pesa unazitoa unazitumia kwa matumizi ambayo kwamba labda yeye hajui. Sasa Mtume akataja haya mambo, huyu ni mwanamke ambaye kwamba ndo bora na wake. Unapomtizama wasikia raha, unapomwamrisha anatii, alafu hakufanyii khiana katika nafsi yake na wala katika mali ya mume wake. Haya ni mambo manne. Sasa ukija haya mambo manne ukiyageuza upande mwingine ama opposite yake, subhanallah. Mwanzo ikifika wakati wa ruhusa mume na mke, utafikiria si wanatetea kitu gani. Mume anamwambia sitaki uende sehemu fulani, mke anamwambia nitaenda, hiyo ni harusi ya kazini yangu. Nimekwambia sitaki uende. Alafu mke atakaa naelewe, anaponyimwa ruhusa si kwamba ndo hapendwi. Anaponyimwa ruhusa si kama mimi huwa napenda kusema vile ninavyokupa ruhusa ukiwa unafurahi, na siku pia nikikunyima pia furahi, kwa sababu yote ni amri yangu mimi.
Tayeb.
Lakini unapozozana wengine wana, mimi naenda shauri yako, nitakuacha wewe, aniache wewe, talaka yangu itanipata juu kwa juu.
Unajua?
Yani inakuwa situation inakuwa ni rahisi rahisi tu.
Subhanallah.
Yani twabeba yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni maneno yaliyosemwa si ni mtu. Jamaa, atakana tuzingatie amri ya mume ni amri kubwa.